Hamisi Mwinjuma alipotoka na albamu yake na single yake ya Ingekuwa Vipi, ilikuwa ni mwaka 2002. 2002 ndo wakati na mimi ndo nakaribia kwenda kuzindua albamu yangu mimi na TID. Kwa hiyo yeye ndo amelibuni neno la, hajalibuni actually, yeye ndo ameliimba neno mwanasesere. Ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore mashairi kama J Mo, kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya hardcore rap na rap, ila mimi kiherehere changu nikaenda kuimba, kwa nikaenda kuvuruga utaratibu wa rap, nikaanza kuimba sasa.
Yeah.
Kwa hiyo wale wenzangu wakasema kwamba huyu ni snitch, ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore mashairi kama J Mo, muziki wetu ungefika platinum 5. Yani ningefanya rap, ningeacha kuimba, nisingeimba vile kama katuni si mwanasesere. Yes, ndo alichomaanisha. Kwa hiyo lile mwanasesere na mimi nikalichukua, lilikuwa lina utani na mimi nikalichukua kuwa kama AKA sasa.
Aha, kwa hiyo
Ukawa ni mziki wa mwanasesere ambao ndio Bongo Flava, mziki wa kuimba Tanzania.
okay, kwa hiyo tafsiri kwanza, mwanasesere ni kitu ni kama
Mwanasesere ni wale watoto wanaochezea watoto Rema, unajua midoli, midoli.
midoli ile.
Naona Rema umenifahamisha vizuri.
Aha. Kwa hiyo alikuwa anakuwa kama katuni fulani hivi.
Yani midoli yani fulani.
Okay, mimi kitu ambacho nataka kuelewa muziki, yes.
No, muziki ndo ameufananisha.
Hapo ndo ukapewa hilo jina wa muziki kwa sababu uliimba badala ya kufanya zile hadi.
Yes.
Kuna makundi ambayo yalishakuwepo before, yalikuwa yanafanya uimbaji tena wa kunyoosha haswa.
Yeah. Yeah.
Kundi kama Focus Flavor ambalo lilikuwa na kina Kitenge.
Yes. Kitenge mimi ni kakaangu kabisa.
Yes. Okay, wakati wale wanafanya ile ya muziki, Mwanasesere ilikuwa wapi?
Yeah. Yeah.
Mbona baadaye ikaja kutambulishwa kama ndo kitu kipya ama kwa mara ya kwanza?
Wale walikuwa wanaimba R&B. R&B sio Bongo Flava. Alikiba aimbi R&B, angetambulishwa kama mfalme wa R&B. Kama mfalme wa R&B. Huyu anaimba Bongo Flava. R&B imeanza kuimbwa miaka ya 80 na kitu huko. Miaka ya 90, hata mimi sijashika microphone kwenye stage. Wanaimba R&B. Focus Flavor, kulikuwa sio kuna waimbaji wengi sana wa R&B, lakini sio Bongo Flava. Mziki ambao nimekuja kuutengeneza mimi ni ule mziki kwenye beat ya hip hop, mimi nimeimba kwa kuimba tu, naimba sio kuimba.
Sasa wewe ulitoa wapi hiyo? Yaani nini kilitokea?
Ilikuja ningeimba Julieta nakupenda kwa dhati, R&B hiyo ndio, lakini nimeimba Julieta nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza unafiki na pia kwa bora.
Ndio. Mbona kama dance fulani hivi?
Ndo Bongo Flava huko. No, no, sio dancehall. Dancehall unaweza kufanya hata mziki wa Marijani Rajabu ukaufanya vyovyote na ukapiga beat ya dancehall bado ikawa dancehall. Kwa hiyo mimi nilichoimba ni tofauti. Mimi siimbi R&B.
Yeah.
Tunaye mfalme wa R&B,
Okay.
TID ama nani zaidi ya TID?
Ah, ndio umesema, sitasema nini kaka.
Yes, kwa hiyo TID ndio mwimbaji wa R&B aliyekuja na akatingisha Bongo Flava Tanzania.
Ewa. Hayo maneno ya Dully bwana.
Yes.
Mimi nataka
Kama wanipenda, ile ni R&B. Yes.
Mwongozo.
Dully, kumekuwa na notion kwamba future ya Bongo Flava inachechemea kutokana na watu kuanza kufanya muziki kutoka mataifa mengine kama amapiano and all that. Ningependa kufahamu wewe ni legend na umekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu. Wewe future ya Bongo Flava unaiona?
Uliwahi kumuuliza bosi wako hilo swali?
Ah, sasa amekuuliza wewe.
Kuuliza wewe.
Kwa sababu bosi wako anaimba amapiano.
Lakini wapo wasanii wengine ambao
Of course, lakini yeah.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Katika maisha kila mmoja anaangalia soko. Mimi naangalia soko kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa mziki, siwezi kuimba amapiano. Labda nikishirikishwa nitashiriki kwa sababu nimeombwa kufanya kitu kwa kuombwa, nitafanya, siwezi kukataa na mziki ni kazi yangu. Lakini wimbo wa kwangu mwenyewe utoke useme eti wimbo wa mapiano Dully Sykes ametoa, no way.
Vijana wanatafuta riziki, wanataka ugali, wanatoa ngoma za Bongo Flava, ma DJ hawapigi, wanapiga wa South Africa, wanawapiga wa wapi, wa Nigeria. Unafikiria nini kinachofuata? Wewe mteja wa pale kwenye pombe labda juice, unakwenda mziki unaosikia pale, usikii Bongo Flava, unamsikia Makang'ang'a anapiga nani
Ama tu.
Uchu Makang'ang'a nani anapiga mapiano. Lazima mtu ambaye anajua mashabiki wangu wanaibiwa na nchi nyingine, basi wacha na mimi niwaburudishe. Kwa hiyo wangeanza ma DJ kwanza, msiwaseme wasanii, wacheni wasanii watafute riziki, mwacheni Mario apige.
Okay, sisi tumebeba jukumu hilo. Tumebeba hilo jukumu la kuhakikisha Bongo Flava inapata ile hadhi yake. Fanyeni mambo yenu, lakini msiichukulie poa. Umeelewa hiyo tafsiri eh? Kwamba mnaweza mkatafuta hela mnaposema, lakini bado kuna kitu ambacho kimetulea na kimetoa wasanii wenu.
Yeah. Ndio.
Nipe story, ilikuwaje? Ulianza utukutu siku nyingi ama ni nini? Kwa sababu ukisikia story ya Nyambizi kufungiwa ni miaka mingi sana.
Ndio.
Hizi story za ngoma kufungiwa miaka hii ya sasa inaonekana usumbufu, waache vijana wafanye mambo yao na nini, lakini huko nyuma Dully aliwahi kupata hicho kibali.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa, naomba nianze story nani mpaka tunafika huko.
Okay.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa star. Nilikuwa natamani niwe superstar. Nisipate hela ila nipate watoto wazuri nini.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimeteswa na watoto wa kike sana. Walikuwa wananipenda lakini wenye pesa walikuwa wanawachukua wale watoto wa kike. Siwezi kuwataja kwa majina, Ilala huko. Kipindi hicho nikampata mzee mmoja marehemu, sasa hivi anaitwa mzee Dada la Bembe. Huyo mzee alikuwa anakaa Mtakilwa pale, alikuwa na nyumba yake, vyumba vingi kavipangisha vyote, lakini yeye analala ukumbini pale na madoa. Yeye ataka mpunga wake tuelewe. Huyo mzee nikamwambia mimi kwa nini naonewa hivi?
Ambua.
Yaani msichana anaweza kanipenda na mimi nikampenda tukapendana, lakini unaweza kupambana navyo alafu mwanamke akakupenda. Nikamwambia nini na nini? Anamwambia cha kwanza umaarufu, cha pili pesa.
Pesa. Wewe ukaenda na vyote viwili.
Akaniambia hujaenda shule wewe kupata pesa uwezi. Wewe unaimba vizuri, tafuta umaarufu. Kwa hiyo nilijitahidi kiukweli kutafuta umaarufu na nikawahi kumwambia hata DJ Habib yule wa London, nimwambia Habib siku moja nimemsindikiza kwenda kusafu, ndo anataka kuondoka. Yeye tu wa kusafu internet
Ndio. Miaka hiyo.
Kwa hiyo tumetoka pale Richmond pale Uhuru na msindikiza hivi tunarudi tunaenda kwa Jilava. Enzi hizo nilikuwa nauza kanda kwa Jilava DJ. Mimi ni mfanyakazi wake pale. Na msindikiza narudi dukani, nikamwambia nataka niwe maarufu. Akaniambia chukua bastola mpelekee Mkapa mfanyie hivi utakuwa maarufu. Hata bandia, naomba beba hata bandia nenda kwa Mkapa mfanyie hivi. Ah, hiyo siku sisahau. Nikamwambia sasa umaarufu upoje? Akanieleza watu maarufu wanatakiwa wawe wasafi, watu maarufu wanatakiwa wawe na wafanye vitu watingishe tu. Yaani the way unavovaa vaa kama superstar. Unavyoongea ongea kama superstar.
Hilo darasa la nani hilo?
Habib, ongea kama superstar.
Habib, okay.
Na ukiingia sehemu yote lazima pawe na tension, yani uwe kwamba fulani ameingia. Sawa, nafikiri na hata muonekano. Kwa hiyo hata mimi tangu naanza mpaka leo sijawahi kuharibu muonekano wangu wa superstar. Yaani mimi hata nitazeeka baadaye nitakuwa nani, lakini utanikuta na mapuli nini, mzee moja hivi jinga, lakini yani unajua
Unyamwezi.
Sasa nilivyo bahatika Mwenyezi Mungu alinisaidia nikawa superstar. Rest in peace Ruge, by the way, amenifungulia DJ Nelly. Yeah. Nilipokuwa star, kitu cha kwanza nilichokuwa nakiwaza ni kuto kupoteza usuperstar, kitu ambacho nakipenda.
Unapenda sana ustaa.
Sijawahi kuchoka. Mimi superstar miaka 25 mpaka leo.
Alafu bado sijachoka, yani naupenda.
Si ndio?
Yaani miaka 25 mpaka leo, lakini bado naupenda usuperstar.
Wow.
Kwa hiyo nilipokuwa star, nilipoimba ile nani, kuna marapa baada ya kuimba wimbo wa pili, mambo aliyofanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Kuna wasanii wakaniambia pale Binkanas kwamba hautoboi tena, huu wimbo wako wa mwisho na kuharibia marapa.
Ah.
Tulienda pale kuna nini si cafe, Hard Rock Cafe nyuma pale.
Ndio.
Wakaniambia hivyo. Kwa tunaingia kwenye foleni tena, amenong'oneza, simtaji nani, alinong'oneza hapa, wewe mwisho wako sijui nini. Walikuwa wananitisha sana. Kwa nikaona okay, sawa, nawaletea bomu. Sasa nikafikiria bomu gani nije nalo.
Ukachafua hali ya hewa.
Ndio nikachafua hali ya hewa ili sasa iwe skendo.
Kwa hiyo ulifanya
Superstar anatakiwa awe anazungumziwa. Nikasema nitazungumziwaje? Inabidi nitengeneze wimbo namtaka mtu mzima. Mtu mzima mwenyewe miaka 40, mimi sasa hivi na miaka 44 zinakaribia. Kumbe eta kwa kuwa mtu mzima. Mimi lakini nimesema tu Nyambizi. Nikajua ni mtu mzima tu miaka 40. Mimi mwenyewe na 44 na mimi Nyambizi sasa hivi ndo mtoto mdogo, na wewe mtoto mdogo. Kwa hiyo nikabidi niimbe wimbo wa vile kwamba namtaka, nataka kuondoka naye, nikapumzike naye, yule anajibu. Kwa hiyo kweli ilipotoka ikawa boom. Lakini nataka tu kuwa prove wrong wale machizi kwamba nini mimi na bado naweza ku sustain.
Oh yeah. Kwa hiyo kama umegundua jambo, mpango wa Nyambizi ulikuwa mpango wa maksudi kabisa.
Maksudi, yes.
Na ulifanikiwa lengo lako.
Nashukuru Mungu nilifanikiwa, na baada ya Nyambizi niliweza kupata show nyingi za nje. Baada ya Nyambizi nakumbuka nilienda Amerika, msanii wa kwanza kwenda Mombasa. Japo walinidhulumu, lakini nilichukua nikapiga show nyingi sana na nikapiga uwanjani.
Umri huo, wakati huo ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka Nyambizi, nilikuwa na miaka 20.
Okay.
Yeah.
Kijana mdogo kabisa, wa moto.
Nilikuwa mdogo. Yeah, ndio maana nikahitaji miaka 40, nikaona miaka 40 nyingi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.